Kwanza ningependa kutoa pongezi kubwa kwa uongozi wa Mafia Boxing Promotion, ni jambo kubwa wameufanya kwa kutokubagua au sio kwa ajili ya Mafia peke yake, ni kwa kila bondia, na hii pia nimeifurahia kutokana na uongozi wa Tanga umetupa dhamana kubwa, na kama Mafia katupa nafasi. Kikubwa hamasa ni kubwa, wapenzi wadau wa ngumi, tukutane Tanga tarehe 16 mwezi wa 11. Burudani zitakuwa ni nyingi sana yani. Amefanya jambo kubwa, amechanganya yani, kila ladha zitakuwepo. Kwa hiyo tuje kwa wingi, yangu ni hayo.
Swali hapa.
Oscar, fight ya mwisho ambayo Watanzania walikutia machoni mwao ilikuwa dhidi ya Tony Rashid na ulipoteza. Waambie sasa Watanzania na timu yako ya Narcos kwa ujumla, ni nini ambacho unaenda kukifanya Tanga?
Kikubwa kuna surprise kubwa, usimamizi mzuri wa timu yangu Narcos Camp chini ya kocha wangu la Majaa. Hakuna kitu kilichopungua chochote. Nadhani ilikuwa ni kimchezo, ipo mechi kirudiwa hata kesho. Tuko tayari.
Oscar, bila shaka watu wengi wanatamani kuona rematch kati yako wewe na Tony Rashid, ingawa Tony ni kama hataki tena kuendelea na safari, kama kuchagua njia yake. Kuelekea pambano hili ambalo Mafia amekupa nafasi, ni salamu zozote unaenda kumtumia Tony kwamba hii haiishi mpaka iishe, au wewe na Tony na wewe mshamalizana na umechagua njia yako?
Hamna, hii sio kama salamu. Hii inaenda kuwakumbusha watu kwamba kupoteza sio kwamba namna gani vipi. Mimi naamini kwamba mpinzani anaamini mimi ni bondia aina gani, na kwa katika karia yangu hii ni yani ilikuwa ni reli tu yeye kurudi basi, lakini sio karia yake, na hata kama ikiwa kesho niko tayari.
Pambano la mwisho wakati anacheza bondia kutoka Narcos na Habibu Pengo, mlitupiana maneno wewe na Habibu, na Habibu akatangaza hadharani kwamba bwana, mimi niko tayari kucheza naye dogo kama anahisi ya maji anayaweza. Una lolote la kumwambia brother Habibu kwamba okay, tupimane umri?
Sina cha kumwambia kwa sababu alikuwa kapteni gym, baada ya kuwa ametoka katika kambi yetu na sisi bondia wetu alipewa nafasi pia na Mafia. Kwa hiyo ilikuwa kivovote lazima nisike kwenye timu yangu. Salamu sio kwake, kwa bondia yoyote, yani nikipewa kazi yoyote iwe ya nje ya ndani. Na imani muda mrefu umenimisi, kwa hiyo tukutane Tanga ndugu zangu. Mambo mazuri yapo Tanga huko. Tarehe 16 mwezi wa 11.
Asante.
Alaikum. Bwana Yesu asifiwe, ndugu waandishi. Kwa majina naitwa Paulo Magesta. Kwa mpenzi wa ngumi nadhani mnanijua. Cha kwanza kabisa nashukuru Mafia Boxing kwa kuniona kurudi tena ulingoni dhidi ya mpinzani Oscar Richard. Cha pili nashukuru uongozi wangu BMM Mabibo Mwisho, bodaboda Mabibo Mwisho kwa kunizingatia mpaka nimefika hapa. Maandalizi mazuri chini ya mwenyekiti wangu Ramadhani Mwela na niliu Hamisi Mwela, katibu wangu Ramadhani Dula Kidali Yusufu, kwa pamoja nashukuru. Cha tatu nataka niongelee mchezo. Oscar Richard ni sawa, ni bondia mkubwa, namheshimu naye inabidi aniheshimu, sababu mimi sio novice. Ngumi kitawaka tarehe 16 mwezi wa 11 Tanga Mkwakwani.
Kuna swali lolote? Kempu zote za Mabibo hizi.
Narcos wao ndo wanasema wao ndio watawala wa Mabibo na viunga vyake vyote kwa ujumla. Wewe unakwenda kupigana na Oscar Richard. Oscar ambaye amekuwa bondia mgumu kwa mabondia wengi kwenye ukanda huo wa Mabibo. Tuambie, kukaa kwako nje muda mrefu kunapigana, hauwezi huoni itakuwa athari unakwenda kupigana naye ni bondia mkubwa na mgumu?
Sawa, najua hilo nakozi, lakini swala la kusema Mabibo kwamba kuiteka wao inakuwa sio kweli. Kwa sisi wenyewe ni mabondia, tunafanya mazoezi na upinzani unaonyeshwa ule ule. Na Oscar kama nilivyosema, sio bondia wa kumbeza, sawa ni bondia mkubwa na timu yake kubwa, lakini upinzani utaonekana kutokana na mimi mwenyewe, uongozi wangu umenisimamia vizuri, kwa asichukulie poa, kitawaka.
Kipindi Mafia wanakuletea mtu wa kupigana naye, ni uliambiwa tu taarifa utapigana na Oscar ama wewe ndo ulimchagua Oscar?
Mimi niliambiwa nitapigana na Oscar na kutokana na mimi nishafanya sana mazoezi na yani lolote linakuja mbele, kutokana na mimi nishafanya sana mazoezi. Kwa mimi bondia, chochote kinachokuja mbele nakubaliana nacho, sababu ndio kazi yangu. Yeah.
Bila shaka Oscar atafanya kwako kama kusafisha kile alichokifanya mbele ya Tony Rashid. Unamwambia nini Oscar ambaye anaamini labda wewe ndio ufutio wake kumsafishia njia kwa kile alichokipoteza katika Dar Derby?
Kwanza nataka nimwambie Oscar, yeye mwenyewe ananijua mimi nani na mimi sio daraja. Tulicheza Ubungo Plaza pale, walimpa mkanda kwa pointi, ila mimi sikulizika nayo. Yeye mwenyewe anajua mimi nani na mimi sio bondia kwa kunibeza. Hata ukikaa mkimuuliza hapa kwamba kitawaka asichukulie poa.
Oscar anataka kujibu nani? Oscar, hebu
Bwana, mimi napenda kuambia uongozi wa Mafia Promotion, narudisha tena belt yangu ya PST siku hiyo.
eh?
Sawa.
Narudisha tena mkanda wangu siku hiyo.
Unaweka mkanda. Ndugu wanahabari, Oscar anasema ataweka mkanda kwa ajili ya pambano lake na huyu bwana mkubwa.
Itakuwa ndo vizuri sababu kajiponza, kaingia mwenyewe. Sawa sawa.
Sawa.